Lakini kwa kauli ya mama mtu mara nyingi msikia sema mtoto wangu ni jeuri, mtoto wangu ni jeuri, lakini ile pia si sifa ya kumsifia mtoto ni jeuri kwenye hadhara. Umeelewa? Kwa sababu yule anakuwa na anakwenda kutengeneza familia, na mume mwingine anaweza kageuza fimbo ya kumtukana mamako mwenyewe anasema jeuri. Umeelewa? Mimi binafsi kwa mawazo yangu namtakia kila laheri, kwa sababu huwezi ukamhukumu mtu. Moyo wa mtu ni kichaka. Inawezekana Rayvanny kampenda kweli na atamuoa, na inawezekana binti wanapendana kweli na Rayvanny wataoana. Umeona? Kwa sababu tunaona, kwani kuna mabinti wangapi wameolewa wakiwa na umri wa miaka 19?
Vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, hii ni time nyingine. Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako, na leo tumepata nafasi ya kukutana na mwanamama ambaye anafanya ni mtangazaji actually, Miriam wa Migomba, na tumemzoea ni mama ambaye huwa anawachamba sana watu. Habari yako?
Nzuri, mambo vipi?
Kwema.
Namshukuru Mungu.
Shikamoo.
Marhaba.
Mama mjini wapokeage shikamoo, unajua?
Yaani itafika mahali lazima shikamoo uikubali, hakuna namna. Ehe, yani kwamba hata ukiikataa mtu asema ha huyu ana haya. Ehe, yani anaamkiwa shikamoo asema unaninyima nini? Hapana, shikamoo utaikubali na mengine yataendelea.
Okay, Watanzania wengi tumekujua kupitia kazi ambayo unaifanya, kazi ya utangazaji na utangazaji ule ambao unawafanya wa taarabu, kuwachamba watu, na sasa hivi tunakuona upo na Dokta. Kumbuka. Niambie kwanza safari yako ilipoanzia kwa ufupi mpaka ukadondokea kwenye tasnia ya utangazaji, kwenye kuchamba watu, kwenye kutangaza taarabu na nini?
Mimi kipaji changu kiligundulika wakati huo inaitwa Radio Tanzania. Kwenye industry naweza nikazungumza sasa nina takriban miaka 18. Ehe, baada ya kugundulika kwamba huyu anafaa kwenye taarabu, basi na mimi nikawekwa, na kweli taarabu nikaitendea haki, na bahati nzuri namshukuru Mungu nikaweza kupata tuzo. Tuzo ya kwanza ambayo nilipata malkia wa utangazaji taarabu ilifanyika pale Travertine, na baada ya hapo pia nikaweza kuwa mshindi, ilikuwa 2014 2015 katika upande wa taarabu, lakini katika upande wa radio. Ehe, katika radio wakati huo tunazungumzia zilikuwa radio takriban 200 kama na 70, na nilifanya research na kampuni moja hivi nikaonekana kwamba niko vizuri, nikaweza kukamata namba 1. Tena alifanya mimi nikajua ni Dijaru, ilikuwa asubuhi kama majira ya saa 4 asubuhi, akaniambia Mariam hongera, nikamwambia hongera ya nini? Ndio akabidi aniambie. Lakini pia kupitia 2019 2020 pia nikapata pia salamu pia kutoka kwa watendaji wenzangu, wakaniambia Mariam hongera, katika ndani ya 10 bora ya watangazaji Tanzania na wewe bado upo. Kwa hiyo kipaji changu kutoka Radio Tanzania ikaja TUT TV na ndo ikaja TBC, pale kipaji changu ndo kikaonekana zaidi, lakini pia nikabase katika kutoa ushauri na ndipo DSTV wakaniona, na baada ya hapo nikaanza kufanya program now DSTV. Ninafikiri yani kila DSTV ikisema Maisha Magic, inazungumzia Maisha Magic ambayo ile natangaza mambo ya Kiswahili. Ikifika miaka 5 basi na mimi nimo miaka 5. Ikifika miaka 6 na mimi basi niko miaka 6. Lakini baada ya hapo pia kipaji changu ikaja tena kugundulika zaidi kupitia Citizen. Sasa hivi nafanya program kupitia Citizen na ninafanya mambo ya jamii hayo hayo kila Jumamosi saa 2 kuanzia saa 1 dakika 40 pale. Nasema Citizen nafikiri unafahamu kwamba ni ndio TV ambayo kubwa Kenya. Ndio nipo kila Jumamosi. Kwa hiyo kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, kipaji changu nimekitendea haki, lakini pia nimeweza kusuluhisha ndoa za watu vizuri na nimeweza kuwasaidia mabinti vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeweza kusuluhisha ndoa za watu vizuri. Ni matatizo gani hasa huwa yapo kwenye ndoa hizo ambazo tayari umekwisha kuzisuluhisha?
Unajua ndoa zina mambo mengi. Huyu atalia hiki, lakini huyu atalia hiki, lakini huyu atalia hiki. Lakini chanzo cha kulia ni nini? Mtu anaingia katika ndoa, yani hajui kinachompeleka kule ndani ni nini.
Lakini kinachompeleka kule ndani, yeye katika fikra zake anajenga ni mapenzi. Lakini kumbe yale mapenzi kuna muda pia yanaenda yanafifia, ni sawa sawa na nguo mpya. Ukivaa siku ya kwanza utajiona umependeza, siku ya pili, siku ya tatu hutaki tena, utaiweka kabatini. Lakini baada ya hapo mwingine utasema nitaiweka kabatini, mwingine basi sitaki tena. Umeona? Lakini nafika mahali kwamba nasuluhisha vipi? Namwambia lazima umjue mwenzi wako nini anataka na nini hataki. Kwa sababu kwamba ninachokitaka mimi sicho anachokitaka mume wangu, ama anachokitaka mke wako sicho anachokitaka mwanaume. Siku zote ili uende naye sawa na ili muweze kufika, ni lazima ujue udhaifu wake, na ule udhaifu wake wewe uweze kuufanyia kazi. Utashangaa tu kila kitu kinakwenda salama. Kwa hiyo mara nyingi napenda kumwambia hivyo mtu. Na mtu anakuambia, lakini Mariam ni kweli unajua ulichoniambia? Lakini Mariam unajua ni kweli ulichoniambia? Nikamwambia, hey, mimi nakwambia ukweli. Ili uifurahie ndoa. Usibebe kama hapa mimi hiki nilichokifunga kichwani. Utaona raha sana.
Unadhani kwa nini mahusiano mengi sana ya watu maarufu, mastaa haswa hapa Tanzania huwa hayadumu? Wanakaa kwa muda fulani, muda fulani yanavunjika.
Wanasema mafahari wawili hawezi kukaa zizi moja. Umenielewa? Kwa mfano mimi mwaka huu natimiza miaka 32 kwenye ndoa. Ehe, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wanasema mafahari wawili hawakai zizi moja. Wewe ni umaarufu wako usiupeleke kwenye ndoa. Yaani ndoa haihitaji umaarufu. Yaani umaarufu wako ni huko. Umekutana na watu, njoo tupige picha tu, lakini umerudi kwa mkeo, umerudi kwa mumeo. Pale hakuna umaarufu, pale kuna ndoa. Sasa ukisema leo hii mume anaweza kukwambia jambo fulani, yani ukaona kwa nini mimi huyu anikosoe? Lakini wewe ni mwanadamu, hata wewe unaweza kunikosoa mimi, Aunty Mariam, hata anayeniangalia sasa hivi anaweza akanikosoa, lakini ni lazima kwamba nikubaliane kwamba mimi ni mkosa. Sasa ndio maana nikasema mafahari wawili hawawezi wakaishi zizi moja, na siku zote katika maisha yangu hata hii ardhi na mbingu haiwezi kukutana. Ukishaolewa, mume atataka mamlaka yake, na wewe tayari utatama, mimi nataka umaarufu wangu. Sasa hapo vitu viwili hivyo ni vitu viwili tofauti. Yaani lazima kwamba mimi umaarufu wangu nitatamba nje, lakini nikirejea kwa mume wangu ni mume wangu. Umaarufu wako utatamba nje, lakini ukirejea kwa mke wako, mke wako.
Hivi ni lazima kutolewa michango pale ambapo mtu fulani anaoa, yani kuchangisha michango ya harusi?
Kutoa mchango ni hiari. Mfano mimi binafsi, mimi kama nina uwezo wa kukuchangia nitakuchangia, sina uwezo sitakuchangia, kwa sababu siwezi leo hii kumfurahisha shetani kiti anakonda. Niulize kwa nini? Nadaiwa kodi, nadaiwa labda ada ya mtoto, nadaiwa labda kuna mambo fulani ya kifamilia ambayo mimi mwenyewe nayajua, lakini leo mimi uniambie hujanipa mchango sijui nini sijui nini. Mchango ni hiari. Ninacho nitakupa, sina nitakwambia sina. Lakini michango hii ya sasa hivi inaleta uhasama mkubwa. Si ajabu watu wanakasirikiana, watu wananuniana kwa sababu ya michango. Lakini ifike mahali wewe unayefanya harusi jipange mwenyewe, kwa sababu unaingia kwenye harusi. Jipange wewe, usipange leo kwa sababu mimi nina watu fulani watanichangia. No, katika hayo maisha anza wewe, watu wamalize. Hawana.
Okay. Miezi kadhaa nyuma ilikuwa ni harusi ya Dida Shaibu na tuliona aina ya uchangishwaji, aina ya jinsi ambavyo ilitumika kwenye kuchangisha watu. Walikuwa wanatumia costa, vigoma, wanaenda kufata mchango kwa mtu. Ile ikoje? Ni sawa kwa sisi wa Tanzania labda?
Ile ni makubaliano wao wenyewe. Umenielewa? Huwezi jua yeye aliyechangiwa ameishi vipi na watu na wanaochanga ameishi nao vipi. Ehe, yale ni makubaliano yao wenyewe. Kuna mwingine anasema tukulete michango tukakusanye vipi, kakusanyeni hivi, na wale watu ambao wanaoenda kukusanya na wewe wenyewe pia wamefanya nini? Wameafiki. Ehe, na ndio maana umeona kwamba michango imepita imekusanywa, kwa sababu sidhani mtu anaweza tu akatoka alikotoka akasema tupite kwenye Kigoma. Nina imani binadamu kabla huwa wanakubaliana.
Wewe ni mama. Tumeona kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambacho kinahusisha Kajala na mtoto wake Paula, lakini vile vile Rayvanny. Ilikuwa ni birthday ya Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, na Rayvanny pia akaenda akashiriki pale, na kuna vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika pale, kuna moment ambazo zilikuwa zikiendelea pale kwenye kuhagi. Tuna Rayvanny akimhagi Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, kulikuwa kuna kisses, mabusu. Baadhi ya Watanzania waka comment tofauti, baadhi yao wakisema kuwa ile si tamaduni ya Waafrika, si tamaduni ya Watanzania. Comment yako ni ipi kama mzazi?
Mimi kama mimi, kwa sababu yule mtoto kafanyiwa birthday akiwa na umri wa miaka 19. Tunaangalia baada ya miaka 5 itakuwaje. Sasa sijui, unaweza tukazungumza, unajua usipende kumtupia mtu shutuma. Inawezekana watu wa mjini wanakuambia wenyewe ni kiki. Hawana lolote, lakini inawezekana anamtumia ili huyu aweze kupanda, lakini kama hamtumii ni mtu wake. Mimi binafsi kwa mawazo yangu namtakia kila laheri, kwa sababu huwezi ukamhukumu mtu. Moyo wa mtu ni kichaka. Inawezekana Rayvanny kampenda kweli na atamuoa, na inawezekana binti wanapendana kweli na Rayvanny wataoana. Umeona? Kwa sababu tunaona, kwani kuna mabinti wangapi wameolewa wakiwa na umri wa miaka 19, wameolewa wakiwa na miaka 20, lakini na wakaweza kudumu. Lakini tunaona mabinti wangapi leo hii walaba wamesoma vidato kwa vidato, lakini mwisho wa siku, yani safari ya mtu huwezi kuizungumza. Mimi binafsi safari ya mtu siwezi kuizungumza, kwa sababu wanasema safari ni hatua, safari ni kichaka. Kama mimi na wewe tunavyozungumza, baadaye yangu huwezi kuijua. Kwa hiyo siwezi nikamhukumu kwamba alifanya kimakosa. Inawezekana wenyewe ndio makubaliano yao, nitakulipa, nitafanya nini. Na inawezekana wenyewe ni wako ndani ya uhusiano, lakini lengo ama dhamira labda anataka kumuoa, na wakishaoana basi yeye mwenyewe atajua jinsi gani ya kumrekebisha mtu. Kwani tunaona wadada wangapi walikuwa wakifanya matendo ambayo sio, lakini mume anaweza kumrekebisha mkewe, sitaki ufanye hiki, sitaki ufanye hiki, sitaki ufanye hiki. Na inawezekana ndio malezi. Unajua kila nyumba ina malezi yake, kila nyumba ina ulaji wake wa chakula, kwamba kuna wengine wanasubiriana wote wale, kuna wengine kila mtu anakula sahani kwa sahani. Kwa hiyo malezi ya mtu huwezi kuyahukumu. Yeye kwake anayaona ni sawa, lakini kwa jamii tunaona si sawa. Lakini sisi tunaweza tukasema ni sawa, lakini kwa mama mtu akasema si sawa, kwa sababu yule Kajala katoka kwenye mifupa ya wazazi na wazazi wake wapo. Kwa maana hiyo nina imani wazazi wake sio vijana wa sasa hivi, na nina imani ni wazee ambao mimi naweza nikamuita mama yake, nikamuita mama. Kwa maana hiyo yeye kama yeye, nina imani ana wazazi. Anachokifanya wazazi wake wenyewe watajua hapa mwanetu sio, hapa mwanetu ndio. Lakini kwa kauli ya mama mtu mara nyingi msikia sema mtoto wangu ni jeuri, mtoto wangu ni jeuri, lakini ile pia si sifa ya kumsifia mtoto ni jeuri kwenye hadhara. Umeelewa? Kwa sababu yule anakuwa na anakwenda kutengeneza familia, na mume mwingine anaweza kageuza fimbo ya kumtukana mamako mwenyewe anasema jeuri. Umeelewa? Kwamba kile kitu mimi ndio ambacho kilikuwa kinanikera. Huwezi kutoa sifa mbaya ya mtoto wako hadharani.
Kwa malezi ambayo yeye anayatoa, kwa sababu kama ambavyo nasema moyo wa mtu ni kichaka, kwa malezi ambayo anatoa na vile ambavyo tunaona kwenye mitandao, kile ambacho kinaendelea, kwa sababu wengine wanasema kwa tamaduni ya Mwafrika kwa mtoto wa miaka 18, 19, of course kumexpose boyfriend wake vile na nini, mara sijui kuna clip ilitembea ikionyesha chumbani pameandikwa happy birthday my love, mtoto anaenda hotelini na nini na mwanaume, walisema si kitu, sio tamaduni yetu wa Afrika.
Yaani tusizunguke mila, tamaduni zetu. Hatujakulia vile. Lakini magharibi ndiyo ambayo imetubadilisha. Kwa hiyo kuna watu wamepokea na kuna watu hawajapokea, na kuna watu bado wanaendelea kulinda mila, tamaduni na desturi. Na ndio maana wengi wanasema huyu ndo kwanza na miaka 19. Je, atakapofika huko? Lakini huwezi ukamwombea mtoto wa mwenzio mabaya atakapofika huko. Inawezekana wakati anafika huko akafika kwa mema. Unajua binadamu tumeumbwa, unamuona mtu mwili mkubwa, lakini wengi wetu tumechelewa kukua kiakili, kifikra. Hujawahi kukutana na mtu anakuambia da, yani sasa hivi bwana mimi nimekua. Hujawahi kukutana na mtu anakuambia hivyo? Unaweza ukamuuliza amekuwa kwa nini? Kwa sababu inawezekana alikuwa ni mtu mwenye fujo, inawezekana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye akiambiwa asikii. Yaani unajikataza, kuna vitu unajikataza wewe mwenyewe. Umeona? Sasa ile ni nadra ama ni bahati. Sasa kama kwa kunukuu kauli ya mamake asema ni jeuri, atamfanya nini?
Sasa yeye ni jeuri kama mzazi, ile kweli inamaanisha kwamba yeye ameshamshindwa sasa au ni vipi?
Ile neno jeuri si kitu kizuri. Yaani yawe mema ya mtoto wako, yawe mabaya ya mtoto wako, usiyaweke hadharani. Unatakiwa useme naye chumbani mwanae. Basi, lakini unajua siku zote, yani mimi nakwambia ukweli. Kwa mfano, yani mume akijua nyumbani kwenu udhaifu wa kitu fulani, anaweza kugeuza ndio fimbo. Utaniambia nini we na mamako mwenyewe yuko hivi? Unaelewa eh? Utaniambia nini we familia yenu iko hivi? Yaani kwamba yule sasa anayemwambia vile, inawezekana amefika hatua ameshabadilika mienendo yake, anataka kuwa mwema. Lakini ukitamka vile unamuumiza moyo, asema mume wangu, mbona sasa mimi nimebadilika, nimekuwa hivi? Lakini ni ngumu. Sasa mzazi mwenyewe, mimi nawashauri wazazi wenzangu, mapungufu ya binti yako, mapungufu ya kijana wako, ongea mwenyewe naye ndani basi. Na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nafikiri nikisema hivyo nanielewa. Yaani hakuna mkate mgumu mbele ya ndani ya kikombe, ndani kwenye kikombe cha chai, kwa sababu kwamba huyu mkate ni mtoto na kikombe cha chai ni wewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unamjua mwanao in and out. Kwa maana hiyo unatakiwa uende naye vipi, kwa sababu itafika hatua, hata mimi nilikuwa msichana lakini leo ni mama. Umeelewa? Hata huyu ambaye leo unaniuliza swali sasa hivi ni msichana, lakini itafika mahali, mimi kuna binti nishai kumshauri nikamwambia usione ni sifa, huyu kakutaka, huyu kakutaka, huyu kakutaka, huyu kakutaka, na wote wanakuhitaji unakwenda nao. Itafika mahali thamani ya mwanamke wako, yaani itafika mahali thamani ya mwanamke huwa inakwisha. Lakini ili thamani ya mwanamke iwepo, basi unapaswa kuilinda kwa uelewa wako, kwa upeo wako na kwa fikra zako. Basi hata mamake pia anapaswa kuilinda thamani ya mtoto wake.
Okay, umeongea kwa vizuri sana. Unafanya kazi na Dr. Kumbuka sasa hivi, na Dr. Kumbuka anaongea anachamba sana. Haija kutokea labda mkakorofishana wakati mnafanya kipindi au nje ya kipindi?
Hapana, hafuwezi kuamini. Yaani Kumbuka ananiheshimu sana, na hata akienda wrong mimi ndo napigia simu. Simuogopi. Simuogopi kabisa. Hata sasa hivi ninavyoongea simuogopi. Hata ukienda mfuate Mariamu anasema hiki na ni kweli. Na anakuja nyumbani analia. Machozi.
Anakujaga analia machozi kabisa.
Da Mariam kweli nikiona chochote kiko tofauti, nanyanyua simu namwambia Kumbuka, ulifanya kile umelewa, ulifanya kile una akili timamu. Hey, ngoja niangalie Da Mariam. Namwambia angalia video iko sehemu fulani.
Mfano mzuri ni video gani labda ambayo ulimpigia simu?
Video zilikuwa nyingi tu. Kwa siwezi ni nyingi ambazo siwezi nikaziwekea kumbukumbu. Lakini sio nyingi useme 10 20, hapana. Ilikuwa 2 kama 3. Nikanyanyua simu akaniambia sawa dadangu nimekuelewa. Sawa dadangu nimekusikia. Akiona kubwa kabisa, amini ninachokwambia, anakuja nyumbani kwangu na machozi yanamtoka. Da Mariam nimekusikia, Da Mariam nimekuelewa, Da Mariam nisamehe, sitarudia tena. Naambia basi.
Kumbuka huyu huyu.
Kumbuka yeye huyu. Yaani hata hili ninalokuambia mtafute atakwambia. Yaani kwa kweli kwanza Kumbuka ni maneno tu. Kumbuka ana nidhamu kubwa sana. Yaani ya kujua huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Alafu Kumbuka ni maridhia kabisa. Yaani tunaweza tukafanya kazi hivi. Yaani kuna sehemu labda tunaenda tu kwa bosi wetu Big One Entertainment, akatugia tu labda pesa ya kula. Kumbuka Da Mariam hiyo chukua. Ni maridhia kupita kiasi. Hakuna mwanadamu mkamilifu. Lakini siwezi nikamzungumza Kumbuka vibaya. Mungu ni shahidi. Na hata namzungumza sasa hivi angali hai. Sitaki nimzungumze yuko. Yaani kwanza ni msikivu. Nikamwambia Kumbuka na kuhitaji. Hata akiwa na jambo lake ataambia nipeleke pale dukani kwa dada Mariam, kwa sababu mimi na duka la watoto Tabata. Nipeleke pale kwa dada Mariam. Heshima na adabu.
Anyways, tumejifunza vitu vingi sana kupitia wewe, na of course kuna vitu ambavyo umetufungua, hata huyu ambaye anakuangalia sasa hivi kuna vitu ambavyo umeshamfungua na amejifunza kwa kile ambacho umekizungumza. La kumalizia labda kwa Watanzania kama una lolote.
Mimi sina mengi zaidi ya kuambia kwamba tupendane, tushirikiane pale mapungufu.
Tusameane kwa sababu hakuna mkamilifu. Sisi sote ni wanadamu, kwa sababu hatuijui kesho yetu. Leo unagombana na mtu, kesho unaambiwa hayupo duniani. Utaenda kumwombea msamaha wapi? Nafsi itabaki na kusuta. Lakini mwisho wa siku yule kashaondoka, sasa niligombana naye wapi tena? Pale penye makosa, kwa sababu kila mwanadamu ana hulka zake, na hulka ya mtu ni ngumu kuibadilisha na ni nadra. Kwa lugha nyingine nizungumze kwamba tushirikiane, tupendane. Pale mimi nimemuuzi mtu, basi anisamehe, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu, si mkamilifu. Mkamilifu ni Allah peke yake ambaye ametuumba.
Asante sana mama yangu.
Nashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.